Asante sana. Cha kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama leo. Cha pili, maandalizi yetu sisi kiukweli yako vizuri. Baada ya kumaliza mechi yetu na Wydad, kiukweli tuliwapa mapumziko ya siku moja wachezaji na tuliweza kuingia kambini kwa kuweza kujiandaa na mechi ya KMC. Tunasema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia KMC ni timu ambayo kiukweli wamekuwa wakicheza mpira mzuri na walikuwa wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo najua na wanapokutana na sisi mechi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa pamoja na ugumu na ubora wao KMC tuhakikishe tunapata matokeo katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa kuweza kubadilisha katika nafasi zetu za juu. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa kweli kweli kuhakikisha lazima tunapata pointi tatu katika game yetu ya kesho. Ni kweli michezo minane kama ulivyosema, lakini hii ni game mpya inayokuja na ina kila kitu kipya. Ukiangalia KMC tunaocheza nao leo ni ya mwalimu mpya kabisa ambao sisi hatujawahi kucheza naye akiwa KMC, na ana approach mpya kabisa, na ukiangalia hata sisi vile vile tuna mwalimu mpya kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni game mpya, hatuwezi kuziongelea game zilizopita. Ni game ambayo itakuwa ina ufundi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumechokiangalia, tuangalie matokeo yaliyopita, tunaangalia mechi ya kesho kwamba KMC wakoje katika msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni watu wazuri kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Karibu kwa swali la pili, karibu sana.
Yaani kweli, lakini hatutakiwi kuishi kwa kusema mara nyingi, kwa sababu ukiangalia sisi tumetoka kucheza na Wydad nyumbani kwao, na tulivyofika hapa tulikuja kucheza mechi na tulikuwa tuna mechi moja ya ligi hapa ambayo nafikiri tulicheza na tulipata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sisi kwetu sisi ni muhimu katika mechi ya kesho kuweza kupata pointi tatu ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki tena mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kweli kama ulivyosema hicho kitu kipo na kinatokea, lakini kwetu sisi hatuwezi kukiweka kichwani kwamba tunachofikiria ni kuweza kushinda game ya kesho.
Asante coach, nakaribisha swali la tatu.
Kweli tahadhari kubwa ambayo tutakayochukua kama wanavyosema KMC wana wachezaji wengi sana vijana, wana energy, wanakimbia, lakini timu ambayo ina process, inacheza sana mpira. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba tusiwape nafasi ya kucheza na kuzuia nafasi zao zote na kuweza sisi kupata matokeo. Wachezaji tutakaokosa leo nafikiri ndio tutawakosa wachezaji ambao watakuwa na matatizo ambao ni Chama na Kapama, lakini timu nzima ipo kambini na wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibisha swali la nyongeza, swali moja. Hatujamuona Selemani Matola karibuni hapa kwenye meza hii. Leo amefika, anatoa nafasi ya swali la bonus. Hakuna. Sawa, mimi nampa nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo wa kesho.
Cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kutokana na situation ambayo tulipitia nyuma, lakini kiukweli wamekuwa na sisi. Hata ukiangalia mechi yetu iliyopita waliweza kujitokeza kwa wingi. Kitu kikubwa nawaambia kwamba sisi wao ni watu muhimu sana kwetu sisi. Tunawaomba kesho wafike Chamazi waje kutupa support, na sisi tunasema kwamba hatutawaangusha. Tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana na
Kwanza nashukuru mpaka kufika siku ya leo wachezaji wote wako salama na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa wachezaji ambacho tumejipanga ni kuendeleza ushindi katika mechi zetu ambazo ziko mbeleni wetu. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho na kila mchezaji ana morali kubwa kwa mchezo wa kesho. Asante. Ya, ni kweli mechi iliyopita tulitumia nguvu kubwa na wachezaji wengi pia walitumika kucheza. Kwa hiyo kwa mechi hii pia ni mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu saizi hatuna mechi ndogo kama wachezaji. Mechi yoyote kwetu ni kubwa kwa sababu kila mechi saizi tunahitaji kushinda kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna utofauti wowote. Spirit ya wachezaji ni ile ile na morali iko juu kama mchezo uliopita, kwa sababu yote kwa yote tunataka pointi 3. Yeah.
yes, karibu kwa swali la pili.
Na asante. Na nadhani mwalimu amezungumza kiufundi kwa sababu mechi ya kesho, mechi zilizopita zishapita. Mechi ya kesho ni mechi mpya kabisa. Unaona? Kwa sababu kesho ni Simba na KMC, tofauti na walivyokuwa wanacheza KMC sisi na timu nyingine. Kwa hiyo kesho ni mechi mpya na sisi tutakuja na mbinu zetu ambazo mwalimu ameshatuelekeza na ambazo ataendelea kutuelekeza. Kwa hiyo tutarajie ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini sisi pia tunahitaji matokeo, haijalishi ya goli ngapi, lakini kikubwa sisi tupate pointi 3.
Asante, swali la tatu. Yes, karibu.
Mimi kama mchezaji kazi yangu kwanza ni kucheza. Kwa kazi ya pili ya kupanga nani acheze au asicheze ni mwalimu. Kwa hiyo Mwalimu pale anapokuambia kwamba unacheza, ni lazima ucheze kwa sababu hii ndo kazi yetu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kesho nitacheza au sitacheza, hiyo ni kazi ya mwalimu. Kwa hiyo nadhani mwalimu akinipa nafasi nitacheza.
Asante David, swali la
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani. Utaua bwana.
Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.